Ada kama ilivyokuwa kawa ndani ya nyumba tena. Huu ni Faru DJ kutoka GC Production jumba la burudani, na leo nimekuletea miongoni mwa tamthilia bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la All of Us. Hii imetoka mwaka 2024 afu inapigwa live kutoka mitambo safi sana ya Songwe DJs Crew. Cha kufanya, hebu ungana nasi ili uweze kujua ni nini ambacho kipo katika hii tamthilia. Hebu twende tukaenjoy kupata utangulizi kabla tutaenda kuianza picha yetu katika simu ya kwanza tu. Here we go. Kawa kama ilivyo ada ndani ya kampuni zako pendwa sana za Songwe DJs Crew, na hii sauti unayosikia ni Faru DJ kutoka GC Production jumba la burudani. Wao wanapenda kuniita Mr. Chosen One. Aha. Waambia miongoni mwa zile kali sana ambazo tunaenda kuianza rasmi kwa siku ya kesho, tukiwa tumeisha maliza kabisa katika tamthilia yetu bomba sana ya final year. Sasa tuko na hapa kali sana. Hii ni advertise ya mzigo ambao unafahamika kwa jina la All of Us, ikiwa imetoka mwaka 2024 afu inasimamiwa katika mitambo safi sana ya Songwe DJs Crew. Unaambia ni juu ya story ambayo mwanafunzi alikuwa na mahusiano na mwalimu wake, hivyo alihitaji kutafuta nafasi ya kumwalika mwalimu katika pati ya wanafunzi. Mwalimu alipingana sana na hilo swala, lakini baadaye kutokana na hali ya upendo baina yake na mwanafunzi aliamua kujoin katika hiyo pati kwenda kuhakikisha na msapoti bibi ambaye alikuwa amemwalika kwenye pati. Lakini ambaye ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni usiku wa kizaazaa kikubwa sana, kwani haikuchukua muda alimkuta mwalimu akiwa katika hali ya mahututi. Yaani wanakuambia ndio ile amefia katika mchezo wa burudani baba. Sasa unafikiri nani ambaye amefanya mauaji? Nakumbuka kuna wanafunzi zaidi ya 7 ambao wanahusika katika hii party na wao wanatokea katika shule moja tu. Sasa tunataka kujua hapa ni nani ambaye amefanya mauaji ya huyu mwalimu ambaye anaonekana kwa sasa ameshapoteza maisha. E bwana, kumbuka ni miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production jumba la burudani, na itakuwa inapigwa kitaalam zaidi, yani kinyabumbu na Faru DJ mwamba kweli kweli. Cha kufanya kicho kwenye siku ya kesho tu unakuwa una turn on notification katika channel yetu ya Swahili Update. Mida ya saa 1 kamili itakuwa na episode ya kwanza ya miongoni mwa tamthilia bomba sana, wanasema ni All of Us kutoka mjini Nigeria pale, na ni wakali ambao wametoka katika channel yao YouTube wanajiita The Gang Baba. Basi nitaangalia mwanzo mwisho kinyabumbu, kwa sababu nimeona kuna makosa ambayo yanazidi kutokea katika hii movie. Basi acha ninyoshe kizazi zaidi. Yes sir. Wow, mambo hayo. Say hello. Baba Ayawi Ayawi sasa amekuwa. Hebu tuunge katika tamthilia yetu bomba sana ya All of Us, na hii ilikuwa ni miongoni mwa ahadi zangu kwa muda mrefu zaidi kwamba nitakuletea kitaalamu zaidi. Wanasema chuma inaanzia katika eneo moja hivi. Inaonekana kuna kundi la wanafunzi wakiwa katika hali ya mashaka zaidi. Sasa hatujui ni nini kilichotokea katika ile eneo, lakini inaonekana hapa chini kuna mwili wa bwana mmoja hivi ambaye anaonekana ameweza kupoteza maisha. Wanafunzi hao wanajadiliana sana kwamba ni nini ambacho wanaweza kukifanya kuhakikisha wana clear hili swala, kwa sababu kila mmoja wao anasema hajui ni nani ambaye amefanya mauaji. Bwana, chuma inafahamika kwa jina la All of Us, alafu inapigwa kutoka GC Production na The Chosen One. Mimi ni Tefaru DJ. Basi tunahitaji kurejea mwanzo kabisa ili kujua ni nini ambacho kilitokea. Unaambia ilikuwa ni siku ambayo shule imefungua, hivyo kila mtu amerejea katika eneo la shule kwa ajili ya kuendelea kupata masomo. Kuna mama mmoja alikuwa na vijana wake wawili katika ile eneo la shule hii, lakini yeye alikuwa amekuja katika eneo la gari. Aliambia anahitaji kila mtu hakikisha anafanya kila kitu ambacho nimeshamalizia tangia nyumbani na asije akaniletea aibu katika familia yangu. Elimu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kubadilisha maisha yenu, hivyo lazima mkae kitaalamu zaidi. Lakini ambaye kulikuwa na marafiki ambao wamemisiana kwa muda mrefu sana, kama unavyojua masuala ya shule. Basi baada ya kuwa wamepata nafasi ya kukutana tena, waliweza kupiga picha ambayo ilikuwa ni misili ya kumbukumbu, kuonesha tu ni namna gani hawa watu wapo katika hali ya umoja zaidi na bado wana upendo kama ilivyokuwa mwanzo. Kumbuka hapa bado tunatafuta kujua ni nini ambacho kimetokea, ndio maana tumerudi nyuma zaidi. Basi tunasonga mbele na tamthilia yetu baba. Basi unaombea baada ya kutoka pale waliweza kuingia katika eneo la darasa, lakini darasani tukakutana na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Odo Leo akiwa na rafiki yake hapa, kupa jina hapo mbele zaidi. Anasema kwamba najua likizo imekuwa bomba sana kwa upande wako na pia kwa upande wangu. Kama unavyojua ilikuwa ni full shangwe. Anasema ni siku ya kwanza tu katika eneo la darasa, lakini kuchukua muda mkuu wa shule aliweza kuingia na kusema kwamba kuna mwanafunzi mgeni miongoni mwao ambaye amemleta kwa wakati huu, hivyo wahitaji kumpa ushirikiano na support.
Anasema new student new school baba. Watu walikuwa na dharau. Unajua kama unavyojua katika maeneo ya shule, mtu anapokuwa amekuja kwa mara ya kwanza kunakuwa na mambo ya tofauti tofauti zaidi, lakini mkuu wa shule anaambia bibie ni miongoni mwa bibie bora sana na anafahamika kwa jina la Chinasa, hivyo mnatakiwa mchukue nafasi yenu kuendelea kumpa support. Madharau yalikuwa ni mengi sana, lakini pia unavyojua ucheshi na mambo mengi sana katika maeneo hapa ya shule. Basi bibi alipata nafasi ya kuingia katika darasa rasmi, na hivyo kuna bibi ambaye alikuwa anahitaji kufanya urafiki na binti ambaye ameingia katika ile eneo. Lakini ambaye kulikuwa na siri moja ambayo imejificha kwa muda mrefu sana. Mkuu wa shule aliweza kumuita kijana ambaye anafahamika kwa jina la Odelewa. Alimwambia kwamba najua unajua ni nini ambacho unatakiwa ufanye kwa wakati huu. Hakikisha unaendelea na kazi yako ya usipai ya kuhakikisha unaletea taarifa mimi zinazoendelea ili nihakikishe najua namna gani ya kukabiliana na matukio mbalimbali. Lakini bwana mdogo alimwambia kwa wakati huu nimejipanga zaidi kwenye kiwango cha hali ya juu na nitahakikisha na kufikishia taarifa ambazo zitakuwa ni bomba sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hicho ambacho nakiomba mkuu. Anaambia nakuaminia na ndio maana nimekuchagua. Basi moja kwa moja sina tulosha upande wa pili ni katika eneo la nje. Hapa tunakutana na marafiki watatu. Leo mshikaji aliamua kuwapa siri moja ya washikaji wake, aliwaambia nafikiria kuandaa party, hivyo naomba kila mtu miongoni mwenu anipe support tu katika hiyo party, kwa sababu tumetoka mbali sana na lazima tutafute nafasi ya kuvibe tukiwa pamoja. Mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Elika alimwambia sio na shaka mambo yataendelea kwa bomba sana na support yetu itakuwa ni support yako, kwa hiyo kila kitu kitaenda bomba kama unavyotarajia. Basi unaomba baada hapo kila mtu alikuwa anahitaji kurejea katika eneo la kwao. Hizi ni shule zile ambao wanasema sio za boarding, yani shule tu za kawaida tu. Yani baada ya masomo kila mtu anarejea kwao. Basi unaambia bwana mdogo aliweza kuchukuliwa na babake, lakini bwana mdogo anaonekana yuko sawa kabisa na mzee wake, yani kwamba kila mara amekuwa ni mtu ambaye anamchukia sana mzee wake na amuoni kama ni mtu ambaye anamtendea haki, hivyo hana mahusiano mazuri sana na mzee wake, yani bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Elika kutoka Ushwani pale. Ye baba. Bado tunaendelea kusonga mbele, cha msingi tulia tu ili uweze kuenjoy burudani bomba zaidi. Moja kwa moja sina tutoa pale na turusha upande wa pili. Katika eneo la burudani kuna watu wawili wanaonekana wakiwa wanaendelea kupeana burudani safi sana katika eneo tulivu zaidi. Lakini wakiwa katika eneo la burudani unaambiwa kuligongwa mlango. Inaonekana kuna mtu anaingia katika nyumba hii. Huyu mama hicho mwambia, bwana, hebu toa uzito wako kisha utafuta nafasi ya kujificha na usikae kiboya boya tu, kwani hoja nioa usije ukanitia aibu kwa kile ambacho nakifanya kwa wakati huu. Mzee baba anasema ni nini ambacho nitafanya sasa? Ambia lazima utafute nafasi ya kujificha kuniondolea aibu tu. Basi mzee baba akaona sio mbaya, akaona kuna nafasi katika eneo fulani hivi, yani chini ya kitanda huko. Waita uvunguni, mwamba akaona tu aingie huko chini ili kuhakikisha hawezi kuharibu mambo. Waambia bibi baada ya kuingia katika hicho chumba alimpa salamu mamake, na pia anaonekana bibi ambaye ana malezi mazuri sana na mamake na ni miongoni mwa familia ambao wanapendana sana. Mamake anamwambia nafurahi sana binti yangu kwa sababu imekuwa ni siku ya kwanza na umerejea ukiwa smart zaidi, na imani kwa wakati huu utafanya kila kitu ambacho kitakuwa bora katika eneo la shule. Bibi lakini kuna kitu alikiona pale pembeni, ila akavunga tu mvungo, si unajua kitaalam zaidi ili kuondoa shari baba. Ye baba. Basi baada ya bibi kutoka, mkale naye kacholo apoka na kumwambia mama, lazima nitafute nafasi ya kusepa hapa, sioni kama kuna time ya kumaliza kile ambacho nimekianza. Moja kwa moja tunaunga sasa upande wa pili kwa mzee sasa, akiwa na bwana mdogo amerejea sasa na amefika katika eneo la nyumbani. Raombe mzee ni kama mbogo, yani amuelewi kabisa bwana mdogo. Baada ya kufika ndani kilikuwa ni kizaazaa kikubwa sana. Bwana mdogo anaulizwa na mamake, nini ambacho unamfanyia babako? Bwana mdogo ilimkasirisha sana kwa sababu anaona tu kama babake ni mtu ambaye anamchukia na hana shida naye kwa chochote kile ambacho mzee anakionyesha kwa wakati huo. Basi mama alijaribu kumwambia tu, mwanangu, hakikisha unakaa katika njia ambayo inakuwa sawa. Mzee anazidi kufoka tu na kusema ananidharau sana, huyu ni mtu ambaye anashindwa kutii kile ambacho mimi namwambia kwa wakati wote. Hivyo sioni kama kuna nafasi ya msingi ya kuendelea kukaa na mtoto ambaye anashindwa kunitii. Mama alichukua busara yake na nafasi yake kuhakikisha anamweka mzee sawa na kuambia ni mambo ya watoto tu, lazima kuhakikisha wanatafuta nafasi ya kumweka sawa kijana yao, kwani wao ndo wazazi ambao wamesalia baba.
Bwana, kisha unaendelea kuwa nasi ili uendelee kupata burudani bomba sana kutoka ZC Production, jumba la burudani na zile ambazo zinapigwa na The Chosen One. Sisi tunaendelea kusonga kibabe zaidi, na pia katika sehemu zinazokuja tunaendelea kupeana burudani za kitaalamu zaidi. Hilo chuma ni miongoni mwa wale machuma ambayo hapa tumeishia, ndio maana nilikwambia usiguse kidude. Leo tunaanzia kwa mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Elk akiwa na mshikaji wake wakiwa wanapiga story mbili tatu. Anachojaribu kumwambia mshikaji wake ni kitu kimoja cha msingi sana. Anasema pamoja na kwamba nimepata nafasi ya kuwa na mahusiano na Leila, lakini naona kama hii sio picha nzuri sana. Alafu yule mtoto amekuwa ni miongoni mwa mtu ambaye ananiweka nijisikie bomba zaidi, hivyo sidhani kama kuna nafasi ya kuweza kumsahau. Lakini mshikaji wake alimwambia awe makini sana juu ya kile ambacho anakifanya, kwa sababu wakati unaweza ukaja kumletea balaa zaidi. Moja kwa moja mzigo unatuchapa na tuleta upande wa pili sasa kwa bebe mama. Bebe mama akiwa katika eneo la huku anaendelea kuchati tu na kumtumia mameseji ya kimaba mzee baba kwa, lakini unaambiwa mama la mama aliweza kuingia humo ndani sasa, na bibi alipomwona mama la mama aliweza kuficha simu. Hayo mbeo unatakiwa uhakikishe unafanya haraka na unarejea katika eneo la sebleni ili uweze kupata chakula. Lakini unaambia pamoja na kwamba mama aliweza kuondoka, bibi alikuwa yuko busy sana na smartphone, yani smartphone. Si unajua tena alikuwa ni mtu ambaye yuko busy sana na kuchati, hivyo hakuweza kuzingatia hata kile ambacho ameambiwa na mzazi wake. Basi moja kwa moja chupa linatutupa upande wa pili, huku tukutana na bibie ambaye anafahamika kwa jina la Chinasa, yani yule new student pale. Leo alikuwa akiendelea kupiga msuli katika eneo la nyumbani, na inaonekana wazi ni kwamba swala la umeme limekatika katika maeneo ya hapa. Hivyo alikuwa anatumia mshumaa tu kuhakikisha anatimiza ndoto yake ya kumaliza top kile ambayo alikuwa ni lazima amalize. Mamake anamwambia pamoja na kwamba unakifanya hicho kitu unahitaji upate muda wa kupumzika tu, wakati mwingine utaweza kurekebisha mambo ya umeme yaweze kukaa sawa. Huyu bibi ana maisha mazuri sana na mama yake, wamekuwa ni watu ambao wanataniana lakini wanaishi maisha ya upendo sana. Basi unamwambia bibi baada ya kuona mamake ameweza kuondoka naye ameshamaliza kusoma kile ambacho alikuwa anakiona kiko sahihi kwa upande wake, aliweza kufunika daftari lake na kuachana na hiyo habari. Moja kwa moja sasa baada ya kutoka katika ile eneo ambayo tulikuwa tukiangalia hiyo story ya bibi, inatuleta katika eneo la shule, ikiwa ni siku nyingine kabisa, ni siku bomba na siku mpya. Leo mkali alikuwa na mchana mwamba kumwambia lazima tuwe makini kwenye ile party ambayo tumeiandaa, usilete chawa. Lakini bibi huyu alikuwa anaendelea kugawa mitihani na kutoa maelekezo ya kwamba mwalimu anakuja anahitaji kutoa test, kwa hiyo kila mtu ajiweke sawa tu juu ya kile ambacho kitakuwa kinaulizwa. Basi unaombea moja, si unaombea watu hao ambao walikuwa wanaonekana wako active ni kati ya bibie ambaye anafahamika kwa jina la Chinasa na huyo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Odelewa. Walikuwa wanaonyesha umahiri sana juu ya kile ambacho walikuwa wakiambiwa na madam, na mambo yote yalikuwa yanaendelea kwa bomba zaidi, huku test ikiendelea kusonga na wao wakizidi kuonesha namna gani wako bora, yani wamejiandaa juu ya kile ambacho kinaendelea katika hii test au katika eneo la darasa. Moja kwa moja sina tutoa pale na turusha nyumbani huku. Bibi hapa anafahamika kwa jina la Chinasa, anatafuta kodi, yani si unajua tena ni party ya muhimu, afu anajaribu kuangalia avaje ili aweze kuwa bomba zaidi na aweze kupendeza, asije akaonekana ni mshamba sana kwenye party. Anamwambia bibi alikuwa anatafuta kodi kwa muda mrefu zaidi mpaka alifika stage akaamua aingie katika mitandao ya kijamii kuangalia mambo ya fashion, watu wanavaje, ili akisha anavaa na anapendeza katika hiyo party ambayo wanahitaji kuifanya hao wanafunzi kutoka katika ile eneo la shule. Lakini alijaribu kumwambia mama wa nyakati za usiku ya kwamba anahitaji apate ruhusa ili aweze kwenda kujumuika na wenzake katika eneo la party. Mama alimwambia kwa hicho ambacho unasema mimi sijaagree, lakini kama unafanya kwa mapenzi yako basi utakifanya tu. Moja kwa moja mzigo unatulusha tena katika eneo la shule, ikiwa ni siku nyingine tena. Leo tunaingia katika eneo la maktaba huko. Leo mkali ambaye ni spy sasa katika eneo la shule alikuwa anahitaji kumchimba chimba bibie ili aweze kujua mawili matatu juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini bibie pasipo kujua alihitaji tu kumwambia kwamba si tuna party, lakini kwa kuwa rafiki yangu nakwambia uiweke kama siri. Basi moja kwa moja sisi natutoa kule na tuleta upande wa pili kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Leila. Leo alikuwa anaongea na Mr. Elk, yani mpenzi wake huyo. Anambia anahitaji uje kwenye party kwani nahitaji kupata support kutoka kwako. Lakini mkali anamwambia kumbuka ni mwanafunzi afu mimi ni mwalimu. Sasa nitakujaje kwenye party ya wanafunzi na mimi ni mwalimu? Kwa hicho ambacho nakisema sidhani kama kitakuwa sawa.
Basi moja kwa moja unaambia ilikuwa ni siku nyingine ambayo ni bomba sana. Tunaelekea katika eneo la party, watu wanahitaji kupali. Sasa hapa ndio tutakwenda kujua burudani inapokaa mahala pake. Unaambia katika eneo la party ni kwamba kila mtu alikuwa akiendelea kupali, unywaji ulikuwa ukichukua nafasi yake na watu walikuwa wanaendelea kuburudika kitaalam zaidi. Ye baba. Basi unaambia wale wazee wa kunengua, wazee wa kulikata, wazee wa kubambia walikuwa wakienjoy, afu kuna wale ma cool boy like me yani. Hawa mambo mengi sana, wao wametulia tu. Pia kuna dadas ambao ziko hapo, si unajua tena kwenye party kuna mambo mengi. Lakini waambia baada ya pombe sasa kwa wawili hao kuonekana zimeingia sehemu ambayo mbaya, waweza kutoka katika eneo la party na kwenda katika eneo la room, ili mradi tu kwenda kupunguza uzito. Yani mkali ambaye anafahamika kwa jina la Elika akiwa na mtoto mzuri zaidi. Waambia ilikuwa ni siku ya furaha sana, wawili hao walikuwa wanaonekana na mapenzi ya dhati kabisa. Basi mkali baada ya kumwona bibi hajakaa sawa zaidi, alihitaji kutoka mara moja kuelekea katika eneo moja hivi. Haujajua ni wapi ambako ameenda mkali, lakini tayari ameweza kumwacha bibi katika upande ule. Waambia kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba ticha aliweza kuingia katika party, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaonekana na wasiwasi sana, yani ana aibu sana kwa sababu yeye ni mwalimu alafu wao ni wanafunzi. Sasa unafikiri kwenye party inakuwaje? Lakini ilikuwa ni furaha sana kwa bibi Leila kwa kuona ombi lake limeweza kukubalika, hivyo mwalimu ameweza kuja na kutii kile ambacho alimwambia. Lakini ticha pamoja na kwamba aliona aibu, aliweza kumwambia bibie anahitaji kuelekea katika eneo la malawato, ni anahitaji kuelekea katika eneo la toilet kwa. Basi unaambia taratibu mkali akiwa anahitaji kuelekea katika ile eneo ambalo amwambia bibie anahitaji kufika huko, alikuwa anaonekana na wasiwasi sana. Lakini unaambia kuchukua muda, yani kuchukua dakika, unaambia kizaazaa kilichange. Hapa inaonekana mwalimu ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Elki tayari amepoteza maisha. Sasa ni nani ameweza kumpotezea maisha mwalimu huyu? Na ilihali watu wote walioko kwenye party wanaonekana ni watu ambao hawajui ni nini ambacho kimetokea kwa mwalimu ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Elki. Hapa tunahitaji kujua muuaji ni nani ambaye amefanya mauaji ya huyu Mr. Elki. Sasa kizaazaa chote hiki tutakwenda tukipata katika sehemu ya pili ya mzigo mkali sana ambao unafahamika kwa jina la All of Us, ikiwa unapigwa live kutoka GC Production, jumba la burudani. Cha msingi hakikisha unaendelea kuturn on notification, kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na mambo yataendelea kwa bomba zaidi. Mimi naitwa Faru DJ kutoka GC Production. Asante sana kwa time yako. Let's say ciao.